Na za alasiri. Sasa kocha Ngawina Ngawina amefika mbele na sasa aweze kuzungumza nasi kwa kama Namungo amejiandaje kuelekea mchezo wa kesho. Coach, karibu zungumze na wanahabari.
Asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai. Timu ilisafiri salama kutoka Singida mpaka Dar es Salaam, kwa hiyo hilo ni jambo la kushukuru. Lakini kubwa ni maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu na Simba. Tunaiheshimu Simba, tunajua Simba ni timu ya aina gani na tunajua ubora wake, lakini na sisi tumejipanga katika kiwanja cha mazoezi. Tulipoteza mchezo wetu na Singida, kwa hiyo tulikwenda katika kiwanja cha mazoezi, tumefanya marekebisho na kesho mimi nadhani timu itaingia na vijana wana hali kubwa kabisa kwa kupambana ili kupata alama tatu.
Swali kwa mwalimu.
Ngawina Ngawina, matokeo ya mwaka jana kwenye mechi saba za kwanza na mwaka huu hayana utofauti mkubwa sana. Mnakwenda kukutana na Simba ambao mara nyingi mnaonyesha changamoto kubwa hasa mnapokutana nao. Matumaini yao yanafiaga mbele ya Namungo. Mnaingia vipi safari, kwa sababu bado trend ya matokeo inakuwa ni ya kusuasua?
Mimi nasema kwanza ya mwaka jana ishapita. Simba ya mwaka jana nadhani sio Simba ya mwaka huu, na Namungo ya mwaka jana ina tofauti kidogo. Kwa hiyo kubwa si tumejipanga, mimi naamini dakika 90 zitaamua mechi. Kubwa tu tumefanya maandalizi mazuri na tumeisoma Simba, tunajua ubora wao pia, lakini tunajua udhaifu wao. Kwa hiyo kubwa tusubiri kesho, dakika 90 itaamua.
Swali kwa mwalimu.
Coach Ngawina, kwenye michezo 7 ambayo mmecheza mpaka sasa hivi mmefungwa michezo mitano mkishinda michezo miwili, lakini safu yenu ya ulinzi imeruhusu magoli 8 na mmefunga magoli 4 tu peke yake. Nini ambacho umewaambia wachezaji kuelekea kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli hatuna matokeo mazuri katika michezo 7, tumepoteza michezo 5, sio matokeo mazuri, lakini nadhani vijana na wao wamekaa na si benchi la ufundi tumekaa, tumeona na tumejua changamoto iko wapi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri na tumepata maandalizi mazuri. Kwa hiyo kesho mimi naamini dakika 90 zitaamua.
Swali.
Coach, mlikuwa mnatengeneza nafasi nyingi sana lakini hamzitumii. Nyinyi kama benchi la ufundi mmefanyia kazi kiasi gani kuhakikisha nafasi ambazo mnatengeneza mbele ya Simba mnaweza kuzitumia kubadilisha na kupata matokeo chanya dhidi yao?
Ya, ni kweli tunatengeneza nafasi nyingi nadhani katika michezo yetu yote, nadhani hamna mchezo ambao hatujatengeneza nafasi. Tuna tatizo hilo kweli mimi naamini, lakini tumelifanyia kazi katika kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo kubwa tu mimi nasema dakika 90 kesho zitaamua, lakini yote kwa yote tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuikabili Simba.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Ujio wa Mgunda kwenye kikosi cha Namungo pengine unatoa tafsira gani kwa matokeo yenu, lakini pia unakwenda kuongeza nini kwa sababu amepita Simba?
Ya, mimi nasema kwanza si leo tunazungumza kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo kubwa tuna focus mechi ya kesho. Kwa hiyo swala la mwalimu mpya mimi nadhani sio swala la kwangu, ni swala la uongozi. Kwa hiyo kubwa tu sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam.